Okay, bali ya kwako naamini unaendelea vizuri kabisa. Uko na rafiki yako Mwalimu Baraka Mwajeka, na katika somo letu zuri ambalo tunaendelea nalo ambalo linaitwa namna ya kugundua kipaji na kuweza kukitumia. Na kama ni mara ya kwanza kupata audio hii, mtu aliyeshare audio kwako, naomba unaweza pia ukamtafuta akakupa audio ya jana Jumatatu ambayo tujadili zaidi kuhusiana na masuala mazima ya namna gani unaweza kugundua kipaji chako. Na leo sitaweza kuyarudia zaidi, au mambo tutaendelea na kipengele kingine ambacho kinafuata ambacho kinahusu sifa ya uwezo wako, sifa ya uwezo au sifa ya kipaji ni nini. Na leo tutakuwa na mtu ambaye anaitwa, nitamuelezea mtu ambaye anaitwa Dr. Frank. Kuna sifa kuu moja tu, sifa kuu moja zaidi. Akawa ameelezea anasema sifa kubwa ambayo inahusiana na uwezo wako ni kwamba ni mambo yote ambayo ni rahisi kujifunza, pia ni rahisi kuyafanya. Ni rahisi kujifunza au pia ni rahisi kuyafanya. Lakini kabla sijaelezea zaidi hapo, alikuwa ameelezea makundi manne, na hilo pia likiwepo ndani ya kundi katika hayo manne. Na akawa ameelezea anasema kuna mambo ambayo tutayapima kwa level ya kujifunza, namna ujifunzaji wake ulivyo, na pia namna utendaji wake, namna ya kujifunza na namna ya utendaji wake. Anaelezea anasema jambo kwenye kundi la kwanza, anasema ni mambo ambayo ni magumu kujifunza lakini pia ni magumu kuyafanya. Yaani ni magumu kujifunza, ni magumu kuyafanya. Na anasema haya mambo yana sifa mbalimbali. Sifa yake kwanza pia unaonesha maeneo ya udhaifu wako. Yaani ukitaka kujua kabisa huu sio uwezo wangu, ni kitu ambacho ni kigumu kujifunza kwako, alafu tena ni kigumu kukifanya tena. Unajua kabisa hapa kitu hichi nina udhaifu nacho. Na pia kinaonesha jinsi gani ambavyo utaendelea kujaribu pia utashindwa. Kwa sababu gani? Kitu chochote ambacho hujakielewa uwezo ukifanya kwa ubora, hata kama utakifanya ujue tu mwisho wako unakuwa ni mbaya. Lakini pia anachukua sehemu ndogo ya maisha yako. Kwa sababu gani? Ni magumu kujifunza. Wewe imagine, ni magumu kujifunza afu ni magumu kuyafanya. Maana yake yanachukua sehemu ndogo tu ya maisha yako. Na pia sio lazima kwako, kwa sababu huwezi ukajifunza, huwezi ukayafanya. Lakini kundi lingine analoelezea Dr. Viktor Frankl, na hasa iko kwenye kitabu chake cha Man's Search for Meaning, na anasema kundi la pili kwamba mambo ambayo ni magumu kujifunza lakini ni rahisi kuyafanya. Ni magumu kujifunza, unajifunza kwa ugumu afu ni rahisi kuyafanya. Na anasema kabisa haya mambo yana sifa ni kwamba haya ni vitu, ni mafunzo ya kila siku. Yaani sio uwezo wako, ni mafunzo tu ya kila siku. Yaani kujifunza ni magumu hivyo hivyo, lakini tujifunze. Kuna masomo mengine ni magumu. Ukisoma unaweza kusoma kwa nguvu kubwa, lakini unapokuja kujibu unajibu kwa urahisi. Kuna mambo mengine unajifunza, tunaziita everyday skills. Kuna tabia zingine hauna. Kuna watu wengine wanakera, kuna watu wengine wanachukiza, ni wagumu kusamehe, lakini kujifunze namna ya kuwasamehe. Lakini kujifunza namna ya kuwasamehe utakuta ni vizuri zaidi, yani unakuwa unapata urahisi namna gani ya kuishi nao, kwa sababu umetumia nguvu kubwa pia kufanya kujifunza, lakini rahisi pia kuna kuweza kuyafanya kazi. Pia haya hapa yakishikika na ukijifunza si rahisi kuyasahau. Ukiyashika na kujifunza si rahisi kusahau. Yaani sawa sawa tunakuendesha baiskeli. Kuendesha baiskeli ni ngumu sana, ila sasa kujifunza ni mambo yanaenda tu vizuri kabisa hata bila shida, kwa sababu ni ngumu kujifunza alafu pia ni rahisi kuyafanya. Lakini kundi lingine nasema ni mambo ambayo ni rahisi kujifunza lakini ni magumu kuyafanya. Ni rahisi sana kujifunza, yaani simple kujifunza, lakini twende kazi kuyafanya. Hebu ngoja tutoe mfano. Mfano unaitwa wale watengeneza magari. Wanafundishwa kutengeneza engine. Kujifunza ni rahisi. Anakuta unaweka spare fulani hapo, unaweka spare fulani pale, unaweka spare fulani pale, unaweka spare. Yaani kama rahisi sana, lakini unapoanza kuyafanya kumbe iko hivi, yani magumu, yani magumu sana kuyafanya. Kutoa ile spare moja, spare yenyewe ina kilogramu kadhaa, kutoa kulipachika sehemu nyingine inakuwa ni kazi kubwa sana. Na tuna vitu kama hivyo ambao kwenye maisha, vitu vingine ambavyo unakuta ni vigumu sana, kuna nini, ni rahisi sana kuvijifunza, unajifunza kwa urahisi sana. Unapotaka kuanza kuviapply au kuvifanyia kazi unagundua sio vitu virahisi. Mtu unaweza kufundishwa ni namna gani ya kupata A, ni namna gani ya kusoma kwa bidii, ni namna gani labda unaweza ukafanya biashara yako kwa ikazalisha zaidi, ni namna gani unaweza ukapanga mipango yako, malengo yako ya mwaka. Mtu ana malengo ya mwaka, ya mwezi, yani akianza kufanyia kazi anakuta ni ngumu sana, lakini ashajifunza namna ya kupanga malengo.
Akajifunza namna ya kupanga malengo vizuri kwenye maisha yake. Akajifunza namna ya kukaribisha wateja. Ajitahidi akaribisha wateja lakini bado bado bado. Amegoronga tena. Yaani rahisi sana unajifunza vitu lakini kuja kuyafanyia kazi inakuia ugumu. Lakini mambo hayo pia wewe na sifa mbalimbali. Pia hujikita zaidi. Anasema haya ni mambo ambayo yanahusisha zaidi shughuli za mikono kama vile shughuli za useremala, shughuli za mtu anafanya, yani inakulazimu yafanye kwa kutumia mwili wako. Yaani lazima uyafanye kwa kutumia mwili wako. Kwa mfano kama mfanya biashara unatakiwa uende sehemu husika, Kama unafanya biashara ofisini kwako, lazima uende toke na mwili wako uende sehemu fulani ofisini kwako. Labda inakuhitaji kama unafanya kazi za online, inakuhitaji wewe mwenyewe pia uchukue simu yako, tuweke bando, ulipie kila kitu, uende kufanya biashara huko. Kama mtu mwingine labda ni mlinzi, anahitajika aende kufanya kulinda. Kama mtu fulani ni mwalimu, anahitajika kwenda kufundisha. Yaani inakuhitaji ufanye hatua. Ni rahisi sana kujifunza, lakini unapoenda kuchukua hatua kuna ugumu fulani unaupata. Lakini huo ugumu unaopata haina maana sasa so kipaji chako au, lakini vitu vingi unakuwa ni vile vitu vigumu sana, lakini unaweza kuvifanya, lakini kwa kufanya kwa ugumu zaidi. Lakini kundi la nne ambao nilikuwa nimeshakutajia kabla hapo, nikasema ni mambo ambayo ni rahisi kujifunza na ni rahisi kuyafanya. Wow. Hapa ni mambo ambayo sasa ni ya ndani ya uwezo wako. Yaani uwezo wako, una uwezo, unajifunza kwa urahisi, afu unafanya kwa urahisi. Yaani ukiona kitu unajifunza kwa urahisi, afu ukakifanya kwa urahisi, unagundua ugundue kabisa hapo huu ni uwezo wangu. Huu ni uwezo wangu kabisa. Na hiki ni sifa mojawapo ya kwamba inaonyesha huu ni uwezo wa mtu fulani. Yaani uwezo wa mtu fulani. Kuna mtu mwingine anajifunza haraka hesabu, anafanya hesabu vizuri, anapata A yake. Kuna mtu mwingine ni mfanya biashara, si ndio? Mfanya biashara. Anajifunza biashara tu kidogo, biashara mpya. Namna afanya biashara fulani, akajifunza akadaka wazo tayari, kaenda anafanya kwa urahisi kwa sababu ni uwezo wake. Hachoki, yani hachoki kufanya hicho kitu. Unaona, huo ni uwezo wako. Pia ni rahisi na pia ni sehemu ya furaha kwako. Yaani sasa na mwimbaji, mtu ana uwezo wa uimbaji bwana. Kajifunza tu uimbaji, labda kajifunza bwana, unaweza ukaweka labda ukakunja sauti kidogo, unaweza ukapandisha sauti kidogo. Akijifunza pale haisumbuki hata kujifunza. Lakini mtu ambaye sio uwezo wake anakanyaga kanyaga kujifunza hivyo hivyo, ili mradi alazimishe jambo litokee, alazimishe, lakini sio uwezo wake. Hii pia ni moja ya sifa ya uwezo. Unajifunza kwa urahisi, pia unakifanya kitu hicho kwa urahisi. Naamini kuna vitu fulani umejifunza, lakini kama una swali iandike hapo chini. Una comment umejifunza jambo fulani, iandike hapo chini. Lakini pia jitahidi kushare hizi audio ziweze kuwafikia watu wengi, tuweze kufanya kuweza kujifunza. Uwe na wakati mwema.